Kama ada basi huwa tunatangamana na mashabiki, tunauliza je, huyu mchezaji jina lake latamkwa vipi? Mwanahabari mwenzangu Davis Mberi alizamazama maeneo maeneo, na hii hapa kitangamana na wachezaji, mashabiki, wadau, wapenzi wa soka nchini, kiwauliza je, huyu mchezaji hili jina mtalitamka vipi ama mtachemsha?
Lero ni lero, yani leo ni leo. Nikisema hivyo mnajua bwana, nipo eneo la magharibi hasa kaunti ya Kakamega. Hapa bwana, jukwani panakaa mashabiki na hawa mashabiki tunawaweka kwenye mizani kutaka kujua, kando na kuzienzi zile timu na kuwapenda hawa wachezaji, wanaweza yatamka majina yao ifaavyo. Na hii leo basi kwenye mizani linakaa jina moja, jina la huyu mchezaji ambaye ni Dominik Szoboszlai. Alisajiliwa hivi majuzi bwana na wale The Reds ambao ni Liverpool katika ligi kuu ya soka Uingereza. Je, hawa mashabiki watalitamka vipi jina hili mjini Kakamega?
Kwa majina ni Linda Asewa Malwa, nashabikia timu ya AFC Leopards humu nchini na majuu huko mimi ni fan wa Manchester United. Dominik Szoboszlai.
Eti nini?
Dominik Szoboszlai.
Naitwa Salim Hassan. Majina nayoona kwenye karatasi ni Dominik Szoboszlai.
Ati?
Dominik Szoboszlai.
Majina naitwa Alvis Malova, kwa jina ya kitani naitwa Mzito wa Kaunti, wengi wananijua. Mimi hapa nchini nashabikia AFC Leopards, majuu nashabikia Arsenali. Anaitwa Dominik Szoboszlai. Dominik Szoboszlai. Jina Kiluya, ni jina Kiluya.
Eti tena?
Dominik Szoboszlai, jina Kiluya.
Salama, mi kwa majina naitwa Msungu Ngaira, nikuwa mkaaji wa Kakamega. Mimi hapa Kenya nashabikia timu ambayo ni ya AFC Leopards, na majuu mi ni shabiki wa Manchester United. Dominik Szoboszlai. Dominik Szoboszlai.
Tena?
Dominik Szoboszlai.
Wamechemsha hawajachemsha, hiyo na kuacha wewe. Jina linatamkwa kama Dominik Szoboszlai. Huyu ni kiungo wa kati wa Hungary na klabu ya Liverpool. Alisajiliwa hivi majuzi kule The Reds akitokea kule RB Leipzig kwa kima cha paoni milioni 60, na anakuja kujaza nafasi yake Fabinho katika ile kiungo cha kati. Wewe kama shabiki pale mtaani, pale mjini bwana, jua wachezaji wako na ujue jinsi ya kuwatamka majina yao.
Ni